Nadhani hata ukimuuliza Mtume Muhammad angetamani sana watu waliheshimu neno lake bila shuruti lolote lile. Lakini leo ninyi nyote mmekuja hapa bila shuruti yoyote. Wangekuwa wameandaa wali hapa ningesema mmefuata wali. Wangekuwa wameandaa supu ningesema tumefuata supu. Lakini wala hamjafuata hayo. Na askofu amesema yapo mambo Waislamu na yaiga kwetu na kwetu naiga kwenu. Mimi jambo kubwa ambalo huwa naliiga kutoka kwenu, na nimeandika kabisa hata usia, nimesema kabisa kwamba nikifa nizikwe kama Waislamu. Hili nilisema wazi na nishawahi kulisema mahali. Maaskofu watanijibu swali hawa. Yesu Kristo alipokufa alizikwa, sikuona sanduku. Sasa hivi askofu aliyeokoka au mchungaji aliyeokoka anazikwa kwa sanduku. Kwa baba askofu, nitaomba hayo maandiko. Na kama ni imani ya kipagani, basi tuige hii imani ya Kiislamu ambayo Mtume Muhammad alituachia. Na jambo jingine ambalo huwa nawaambia wa maaskofu hawa, huwa wanasema kabisa kifo ni mshahara wa dhambi. Lakini hapo napo huwa tunakuja kufanya debate tena baadaye. Wanafanya debate baadaye kwamba sasa wewe mchungaji, baba askofu uliyeokoka, uliyempenda Mungu, kwa nini ukifa tunasema tena bado ni mshahara wa dhambi? Wanasema tunarejea kule kwa Adam na Hawa baada ya kumwasi Mungu. Sasa haya katika imani, hata kushika kile kitabu, kushika ile Qur'an tukufu yenye juzuu 30, yenye sura 114, yenye aya 6666, kutoka kwenye kisa cha kwanza cha ng'ombe mpaka kwenye kisa cha mwisho cha mtu, Qur'an tukufu inaeleza mambo mazuri sana.
Habari za leo wapendwa watazamaji, bila shaka natumai mtakuwa mnaendelea vizuri popote mlipo, na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Vile vile msisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye channel hii, kwa kuwa mtakavyoingia sivyo ndivyo mtakavyotoka. Nataka nizungumze jambo hili ambalo ni la muhimu kwako wewe unayenitazama. Unajua kuna watu wengi bila kujali elimu zao wanahitaji kujifunza neno la Mungu. Na ndiyo maana neno lina waalimu. Waalimu wa neno la Mungu ni watu ambao Mungu amewafunulia mafumbo ambayo yote yanaweza kuwa kama changamoto katika jamii, ili waweze kuwaelimisha watu ambao wanampenda Mungu na waliomwamini Mungu, na ambao hawajamwamini Mungu watakaomwamini Mungu. Kwa hiyo waalimu wapo kwa ajili ya kufundisha neno la Mungu, ikiwa Mungu mwenyewe amekwisha kuwapika na kuwaandaa wana hiyo karama ya kufafanua mambo. Lakini sasa kuna kitu ambacho nataka niseme ni kwamba jamii ambayo tunayoishi sasa, uchawa unaleta matatizo mengi sana. Kwa nini uchawa unaleta matatizo mengi sana? Kwa sababu kila mtu sasa hivi anapenda kujipendekeza kwa mtu ili apate kitu fulani. Kwa watu wanakuwa na hiyo tabia kwamba sina kitu fulani, ili nipate kitu fulani nifanyeje? Nijipendekeze kwa mtu fulani. Haijalishi hata kama mtu huyu atakuwa katika matope, katika upotovu, katika makosa, lakini kwa kuwa nataka kitu fulani, acha nijipendekeze kwa huyo mtu ili niweze kupata kitu fulani. Hicho kitu kipo. Kwa nini nasema hivyo? Ni kulingana na video ambayo nimekuwekea kipande hapo ya RC Chalamila. RC Chalamila ni mtu ambaye amekuwa akionekana mara nyingi sana akiwa anagusia baadhi ya maandiko matakatifu kwa kutoa challenge, lakini sijawahi kujibu video yoyote ambayo ameifanya yeye ama ameizungumzia yeye. Lakini leo ningependa nijibu video hii kwa ajili ya faida ya watu wengine, kwa sababu mtu anaposikiliza hii video anaweza kuhisi labda RC Chalamila anaongea mambo kwa usahihi ama anazungumza vitu ambavyo vyenye mantiki, kumbe ni upotofu mkubwa ambao anauzungumza hapa. Nisiseme upotofu, ni ukosefu wa maarifa, ukosefu wa kutokulijua neno, ndio kitu ambacho anachokizungumza hapa. Ndiyo maana tuna kila sababu ya Wakristo wa kweli kufundisha neno kiufasaha.
Haijalishi mtu atakuwa ni wa aina gani, anapokuja kwako na changamoto ya jambo lolote linalohusiana na neno la Mungu, kama unafahamu msaidie, mjibu, kwa sababu huyo mtu usipomjibu, kesho kesho kutwa atakwenda kuwaaminisha watu kitu ambacho anachoamini, wakati kitu anachoamini anaamini kimakosa. Kuna vitu viwili ambavyo nimenote kwa ajili ya kujibu zile challenge ambazo alizitoa. Sijui ni kwa sababu ya kujipendekeza au labda ajui kweli anahitaji kujua, kwa sababu ukiangalia pale alipokuwa anatoa ile hotuba, anapozungumzia hayo maswala, Waislamu wanasherekea takbiri, wanafurahi, wanaona ni kitu ambacho anazungumza kitu cha maana sana. Kwa maana hiyo ni kama vile anaukandia Ukristo, ana sapoti Uislamu kwa kuashiria ya kwamba Uislamu ni dini ya kweli, ama ni kitu ambacho Mungu anakijua, ama ni imani ama kikundi ambacho Mungu wa kweli anatembea na hicho kikundi. Lakini nataka nikwambie ni uongo, ni upotofu na hakuna kitu kama hicho. Anasema kwamba kwa nini Wakristo hawatumii sanda na Wakristo wa sasa wanatumia sanduku? Wanitafutie vesi ama wanionyeshe kwenye Biblia ni yupi ambaye aliyezikwa kwenye sanduku. Na ikiwa kama hicho kitu hakitakuwepo, basi warejee kwenye dini ya kweli ambayo ni dini ya Mwenyezi Mungu ambayo aliwaachia Muhammadi. Kama kuna baadhi ya vitu ambavyo nimesahau, basi utasikiliza video vizuri utaongezea, lakini mimi nataka niende nijibu vitu ambavyo ni mantiki, ni point. Chalamila, wewe ni mkubwa kwangu, ni kama baba yangu umri wako, au labda unaweza kawa mdogo wake na baba yangu. Nataka niseme kwamba elimu ambayo umesomea ni elimu ambayo imekusaidia na kukuweka pale ulipo, lakini when it comes kwenye habari ya Mungu inahitaji maarifa ya kimungu. Hautaenda tu kama ulivyofunzwa shule, no. Kitu ambacho nachotakiwa kujua kwamba habari ya sanda ni kweli, Ukristo unathibitisha vizuri habari ya sanda, na kuna baadhi ya maandiko ambayo nitakusomea hapa ni mengi ambayo yanathibitisha watu walizikwa kwenye nini? Kwenye sanda. Lakini sasa namna ya kuzikwa haina ulazima wowote, kwa sababu ukifa unakufa, unaona. Na kama haukumwamini Yesu Kristo, hata uzikwe kwenye sanda unaenda motoni. Ila kama ulimwamini, hata kama ukifa baharini, ukifa motoni, ukifa sijui wapi, ukifa katika mazingira gani, kwa ajali, hata kama umepasuka pasuka vipande, yani hakuna mtu ambaye amefanikiwa kuokota hata kipande kimoja cha mwili wako. Ukifa kama ulimwamini Yesu Kristo unakwenda mbinguni. Kwa hiyo habari ya kufa, watu wanakufa katika situation mbalimbali. Kuna watu ambao wanakufa kwa kupotea. Sasa hao tunafanyaje? Ni lazima tu hao wazikwe kwenye sanda kwa sababu hatukuona miili yao. So kuna situation ambayo Mungu ameweka kwamba watu watakufa katika njia mbalimbali. Hicho kitu kipo, lakini cha msingi unakufa kama nani? Umekufa ukiwa maisha yako umemkabidhi nani? Hicho ulisahau. Unaona? Lakini umeenda kuangalia namna watu wanazikwa. Kuzikwa ule mwili hauna kazi tena, kwa sababu unakwenda kugeuka udongo, unaoza, unaharibika. Mwili unakwenda kugeuka takataka, hauna umuhimu wowote. Lakini mtu anaweza akasema kwa nini unakimbia hoja? Ametoa challenge, anasema kwamba ni wapi ambapo Mkristo aliwahi kuzikwa kwenye sanduku? Mazingira ya kuzikwa hayawezi kumsaidia mwanadamu yoyote, kwa sababu anazikwa, anahifadhiwa. Ule mwili wake unahifadhiwa sehemu, kwa sababu utakuwa decomposed, utaharibika. Kwa hiyo unahifadhiwa ili kwamba usidhuru watu wengine. Hicho kitu umesahau. Lakini nataka nikupatie ushahidi kwamba maandiko yanathibitisha kwamba watu walizikwa kwenye sanda. Na sanda ni nini? Ni nguo. Sawa? Ni nguo ya kawaida. Na kama hata mimi leo ama wewe Chalamila ukisema bwana mimi nikifa, bwana msinizike na nguo yoyote kwa sababu nilizaliwa bila nguo, kwa hiyo msinizike na nguo yoyote, hakuna tatizo. Lakini tatizo ni pale ambapo je, umekufa ukiwa unamwamini Kristo ama hukumwamini kikamilifu? Yaani maisha baada ya kifo chako ndio tatizo, sio namna ya kuja, kwa sababu hata kusafiri kutoka katika ulimwengu wa kiroho kuja katika ulimwengu wa mwili, kuna watu ambao wamesafiri tofauti, kuna watu ambao wamekuja kwa operation, lakini yote ni nini? Ni safari. So ukisoma katika kitabu kile ni cha Mathayo sura ya 27 mstari wake ni wa 59. Baada hapo nitakusomea Marko 15:46. Inasema hivi: Yusufu akautoa mwili akauzongazonga katika sanda ya kitani safi.
Yusufu akautoa mwili akauzongazonga katika sanda ya kitani safi. Kwa hiyo kweli Biblia inatambua, sawa, inatambua matumizi ya sanda, na Mkristo yoyote akisema kwamba bwana, mimi nikifa nizikwe kwenye sanda sio dhambi, na asipozikwa kwenye sanda sio dhambi tena, kwa sababu hii sio sheria ambayo Mungu aliweka kwamba mtu akifa lazima awekwe kwenye sanda, sio sheria. Unaona, kama vile ambavyo alivyoweka sheria ya kutahiriwa. Unaona, hii sio sheria. Kwa ni mazingira ambayo baada ya mtu kufa ahifadhiwe hivyo. Lakini kama kuna mbinu mubadala atahifadhiwa zaidi ya hapo, sidhani kama kuna tatizo lolote. Lakini tatizo ni pale baada ya kufa umekufa kama nani? Ukisoma katika kitabu cha Marko sura ile ni ya 15 mstari wake ni wa 46, anasema naye akanunua sanda ya kitani, akamtelemsha, akamfungia ile sanda, akamweka katika kaburi lililochongwa mwambani, akaviringisha jiwe mbele ya mlango wa kaburi. Sasa nataka nikuulize swali. Kama Waislamu ndio watakuwa wanafuata utaratibu wa kimungu, je, wanafuata haya ya kwamba wanazikwa mahali ambapo ni penye mwamba na huo mwamba unachongwa vizuri, na baada ya kuchongwa vizuri maiti anaveshwa sanda, anahifadhiwa, alafu baada ya hapo jiwe kubwa linaviringishwa kufunika nini? Kaburi. Je, nao wanafanya hichi kitu ama nao wanazikwa kwenye mchanga tu kawaida na hawazikwi kwenye miamba? Kwa hiyo ni mazingira, situation ni hiyo, unapaswa kuelewa. Lakini shida ni kwamba unakufa kama nani? Umesema kwamba maaskofu huwa wanasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Sijui ulikuwa unataka kumaanisha nini? Mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa unawauliza kwamba na nyinyi maaskofu bado mnakiri na kuamini ya kuwa kwamba bado mna dhambi? Unaona, unasema maaskofu wanakurudisha wapi? Katika kitabu kile ni cha Mwanzo, wanakuambia hii ni dhambi ya asili. Hawajakosea, wanakujibu vizuri. Labda tatizo lako wewe hutaki kuelewa, unajifanya unajua, na ndio tatizo litaua watu wengi. Watu hawako tayari kujifunza, watu wanapenda kufundisha wakati wao hawakuwa tayari kujifunza. So vitu kama hivi ni vitu vyepesi, sio vitu vya kwenda kusimama kwenye makusanyiko ya watu na kuleta kama challenge. Unaona, sio challenge yoyote, hata mtoto mdogo anaweza kukujibu. Haya ni maswali ambayo unahitaji kuelekezwa, ni madogo mno. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikusaidie. Najua hutaiona, lakini kuna watu ambao nimefanya kwa ajili yao, kwa sababu una nguvu kubwa katika jamii na ushawishi kulingana na cheo ulichonacho, wanaweza kaamini unachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu kile ni cha Warumi, sikiliza kwa umakini sana ile andiko. Ni andiko zuri sana, lakini wakati mwingine watu hupenda kuongeza vitu ambavyo havipo. Warumi 6:23 inasema hivi: kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Sikiliza, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Karama ya Mungu ni nini? Unapaswa kujiuliza. Mshahara wa dhambi ni mauti. Ni kweli mwanadamu alitenda dhambi, nini kilichokuja? Ni umauti. Ndio mshahara aliyopata, sababu dhambi ni kazi ambayo alitenda. Unaona, ni tunda, yani ni tendo ambalo alilifanya. Sasa lile tendo lina mshahara wake ikiwa ni nini? Ni mauti. Mwanadamu alikengeuka, alikiuka sauti ya Mungu. Sawa, mwanadamu alishindwa kuheshimu neno na sheria ya Mungu. Sasa nini kilichotokea ni nini? Mauti ikamvaa mwanadamu, kwa sababu lile neno la Mungu lilikuwa linaweka ulinzi kwa mwanadamu, lakini sasa mwanadamu ameondoa lile neno kwa kuvunja, kukiuka, unaona, kuto kukaa katika misingi ile. Basi nini ambacho kikatokea? Ni kifo ndicho kikaambatana na mwanadamu. Lakini andiko hili ningependa uelewe vizuri, kwa maana maandiko nasema vizuri kwamba kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Usisahau. Acha tuende kuitambua karama ya Mungu ni hipi, ambayo karama hiyo ni uzima. Ni vitu vya kujiuliza. Karama ya Mungu ni hipi? Waefeso 2:8 inasema hivi, Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo haikutokana na nafsi zetu. Sikiliza, karama ya Mungu ndio uzima wa milele, ambayo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Ni kipawa. Kipawa ni nini? Ni karama, sawa? Ni kipawa cha Mungu, wala si matendo ya mtu awaye yote, asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Nadhani hapo umepata. Kwa hiyo karama ya Bwana ndio uzima, na karama ya Bwana ni upendeleo. Unaona, ni ile neema, upendeleo, karama ya Bwana ndiyo inayotupatia nini? Uzima. Je, na sisi wa Kristo hatukuupata uzima? Hiyo karama ya Mungu haikutufikia? Huo upendeleo haukutufikia? Kwa hiyo umetufikia, na ndio maana tuangalie tutakufa wapi, tutakufa lini, tutakufa muda gani, tutakufa katika mazingira gani, haijalishi tutakuwa wapi, ila kinachotuokoa na kutupatia uzima wa milele ni ile karama ya Bwana, ikiwa ni neema, ikiwa ni upendeleo wa kipekee ambao Mungu mwenyewe ndio ana hiyo karama tu, hakuna mwanadamu yoyote. Ndio maana tuna haki na kweli ya kusema kwamba Yesu Kristo ni Mungu, kwa sababu ndio pekee mwenyewe hiyo karama. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuwa nayo hiyo karama, wala nabii ama mtu yoyote wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hicho hapo nadhani ungeweza kujifunza na ukaelewa vizuri RC Chalamila, kwa heshima zote ninazokupatia. Ndiyo maana kwa kuthibitisha kwamba Yesu Kristo ni Mungu mkuu na hapana mwingine, ndiye Mwokozi, ndiye muhukumu wa mwisho, sawa? Ndiye anayetulinda, ndiye anayeua na kuuisha na kuponya na kufanya chochote anachojisikia. Ni yeye ndiyo kauli ya mwisho. Maandiko anathibitisha hapa katika kitabu kile ni cha Yohana sura ile ni ya 8 mstari wake ni wa 51, nasema amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Bali karama ya Bwana ndiyo inayoweza kutupatia nini? Uzima wa milele. Ikumbukwe Yesu naye anatuthibitishia ya kwamba uzima wa milele unapatikana kwake tu, sio sehemu nyingine. Katika Yohana sura ile ya 8 mstari wa 51 inasema, amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Kwa hiyo ninachotaka kukwambia ni kwamba ni kweli uliokuwa unayazungumza, lakini hukupata nafasi ya kujifunza ama ya kufunzwa vizuri. Lakini nafanya hii video kwa ajili ya watu ambao wanaweza wakataka kuamini ujinga kwa ajili ya kuondoa ujinga katika akili zao, waendelee kumwamini Kristo ili wawe na uzima wa milele, kwa sababu ndio hicho tu. Lakini pia watu msisahau kuchukua ubatizo wenu, ndio tukio pekee linalogonga muhuri wa uzima wa milele katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi naitwa Bernard Moses Mwaipopo. Karibuni tena kwa nafasi nyingine. Amen.